Tukikwambia ongeza bando, tunamaanisha kwamba kaa karibu na sisi, changia kile ambacho tunakizungumza ili tuweze kwenda pamoja kupitia Mamamia ya EastAfricaRadio. Muda wetu wa kuongeza bando ndo huu hapa saa 4 na dakika 18, na mgeni wetu tayari kashaingia mapema kabisa. Hongera sana kwa kuwahi.
Asante sana.
Hivyo ndo ambavyo inatakiwa. Unajua ni bora uwahi usubiri kuliko
Yani kwa kweli. Yeah.
Exactly.
uchelewe
Kabisa.
Ni kweli.
alafu ufanye mambo kwa haraka. Kwanza una panic. Yaani kile kitendo tu cha kuchelewa kinakufanya yani ujisikie hauko vizuri.
Yeah. Yani sasa unajua ni nini?
Inakuondoa kwenye mudi.
Ngoja nikwambie kitu.
Yes.
Unajua kuna tofauti ya watu waliozoea kupanda ndege na watu ambao wamezoea kukimbizana daladala na mabasi.
Basi.
Kwa hiyo tu unajua ndege kama unapanda, si unajua unatakiwa ufike muda gani airport?
Lazima uwe ndani ya muda.
Ndio.
1 hour before, yani lisali moja kabla uwe pale airport.
Ikichelewa kuna nirudishieni nauli.
Kwani ndugu yangu hata unalazimishwa, unakumbushwa au unafanya nini?
We.
Utapambana na hali yako.
Wala hakuna maneno mengi. Kwa hiyo jamani, wengine nao mkitaka muwe mnakwenda na muda kidogo, badilisheni usafiri.
Usafiri.
Takujengea tabia fulani hivi.
Hiyo imetulia.
Na ni kujipanga tu.
Kabisa.
Kujipanga tu, kila kitu kinawezekana.
Kwa hiyo ndugu yetu hapa kupanda ndege
Kabisa.
Sophie Wayland.
ni kawaida. Na kungekuwa kuna ndege pia za kuja EastAfricaRadio, angekuja.
Ningekuja.
Ungekuja naye.
Lakini kwa kuwa kaona isiwe tabu katumia usafiri wake. Karibu sana.
Kwa leo bwana tuko hapa, tuko wadada wanne hapa ndani ya studio.
Asante sana.
Naam.
Mamamia ni moja kati ya kipindi ambacho kinatukutanisha wanawake kwa wakati mmoja wengi tu, lakini moja kati ya sherehe pia ambazo huwa zinatukutanisha wanawake kwa wakati mmoja na tukiwa wengi kutoka maeneo tofauti, watu ambao tuna ujuzi tofauti, ni sherehe ya kitchen party.
Haswa.
Kabisa.
Huwa tunakutana wanawake kutoka maeneo tofauti wenye ujuzi tofauti. Kuna wale wenye mahodari wa kucheza na kusasambua, kuna mahodari wa kufunda, kuna wengine tunaenda kunywa vinywaji pale kuenjoy mziki na kufanya na kuangalia matukio mwenzangu.
Naam. Tunaenda kuangalia, mwangalie yule pale. Hasa kwa nini kashona vile?
Ndio.
Na lazima uende na mwenzako kufinyana naye, ndio mambo yananoga.
Naye na ule mwili, ndio linanoga sherehe. Bila hivyo utakuwa kama mgonjwa mama.
Sasa
Kuna wale
Uende peke yako, unakuwa kama mgonjwa.
Ni kweli.
tunaangalia mishono lakini na namna ya kisa ni mimi vile spendi ule Uswahili sasa. Anakuduaje vile jamani, sasa aibu.
Yule pale amevaa kikoparate.
huyu mwenzangu sio kwa tumbo hiyo, hata asingevaa hivi pale, angeweka ingemwaga, sio
Mwenzangu.
Ndio,
ingebana.
Ndio. Kwani ule mshono hakuona shepu yake mwenzangu, ule mshono na
Jamani, shughuli zina watu,
Mwenzangu.
yeye hata havijaendana.
Tena ngoja na mimi mmenikumbusha.
ila tunapenda kuvamia shughuli zisizotuhusu.
Kuna siku, subiri kwanza. Kuna siku ulikuwa kwenye kitchen party moja. Mama hilo dada bongisa.
Oho.
Hajanzidi mimi nyama. Yaani kidogo nyama nyama kama Mariam Kitosi mwembamba mwembamba vile ka kitosi.
Ndio, ndio.
Basi yule dada bora vile kitosi kakatika, kagawika.
Ndio.
Shoga yangu kashona kiguo chini hivi ya makalio. Sasa kile kiguo cha panda kila wakati.
Ndio.
Ana haha
Mama akitamaki wenzake wote na watu walikuwa wamevaa sare. Wale wenzake wote walioshona nao sare, mama ameshona magauni marefu.
mama.
Basi na zile nyama Mungu azomjalia kujisemea mwanangu Albert minyama ile.
Wanajiachia kwa raha zao.
Mama kila saa afanya kuishusha tu. Sasa jasho la mtoka kwa kushusha nguo, hala haja enjoy ile shughuli.
Tabu anapata yeye.
Ai, nikasema tabu yote hii ya nini? Mada chumba cha mwali nitawapa somo.
Na kuna mtu alishai kuniambia akasema moja kati ya vitu ambavyo vinanikera kwa wanawake, yaani umevaa nguo fupi.
Habari ndio hiyo.
Kama umeamua kuvaa nguo fupi, kwa nini usiwe huru na nguo yako? Yaani unavaa nguo fupi mwenyewe, alafu tunaona jinsi gani unakosa raha mwenyewe.
Unateseka.
Mimi nilimpenda mmoja.
Yaani
Alishona sketi yake humu na sarakasi aliruka.
Asante. Pampazi bambino huko huko.
Utajua mwenyewe.
Sasa bwana, hapo kwenye kitchen party hapo na hayo ambayo yanaendelea, ndo yale ambayo yamefanya sisi kwa pamoja leo tuungane hapa na kuja kuzungumza kwa mara nyingine tena.
Naam.
Kwenye kitchen party, mara nyingi wale ambao wanafanyiwa kitchen party, mabibi harusi watarajiwa, huwa wanafunzwa mambo mengi ikiwemo jinsi ya kumkirimu mume, kukumbushwa wajibu jinsi ya kumpikia, lakini pia mara nyingi wanafundishwa, wanakumbushwa jinsi gani ya kuwa mahodari katika tendo husika ambalo
Mambo mengine.
Ndoa.
linawaunganisha pale. Sasa pamoja na mambo yote ambayo tunayajadili huko kwenye kitchen party, ni vitu gani au kuna haja ya kubadilisha vitu gani ili kuziboresha hizi kitchen party kuendana na wakati tulionao, lakini ziwe na manufaa zaidi? Anayefundishwa pale mlengwa ni mmoja, lakini sisi wahudhuriaji pia tunajifunza.
Apate kitu.
Tunanyapia nyapia.
Yaani kuna vitu unabeba pale unaondoka navyo na wewe unajikuta sio bibi harusi mtarajiwa, hata mchumba hujapata, lakini ndio unaenda kuvifanyia kazi tena.
Yeah, ni kweli. Ndio.
Pengine ukafanyia kazi na wewe ndio ukapata ndoa.
Na.
Umeona sasa mama.
Au nimekosea ndugu zangu?
Mbona hiyo Hujakosea mama, uko sawa
Ya Mungu mengi.
Ni kweli ya Mungu mengi.
sawa.
Lakini pia kwenye hilo ambalo umelizungumza Mariam, mimi nadhani pia tukirudi pia kwenye maana, kwa sababu kama vile sasa hivi kitchen party zimetolewa maana.
Ndio. Ni kweli.
Yaani kitchen party, yani hasili yake, wale waasisi walioanzisha kitchen party na wakaona kuwepo kwa isiku na wao waendelezaji sasa. Naona kama vile wamezitoa maana.
Wamepishana njia.
Yaani kitchen party sasa hivi kama sijui imekuwa bed party, sijui imekuwa sitting room party, kitchen party.
Ni hivi, ni swala la kupewa vyombo mama. Unachanga ehe, yani mnachanga pale bi harusi akili zote kuanzia mama mtu. Kitchen party ya mwanangu apate sahani, apate majiko, apate mafriji, yani imekuwa ni swala tu la kupata vyombo, alafu basi.
Yaani na kitchen party lengo lake hasa kama ilivyoitwa kitchen. Kwa sababu tukirejea kwenye uhalisia na yani asili ya mwanadamu, mwanamume mara nyingi huwa hafahamu vitu vya jikoni.
Ni kweli.
Kwa hiyo na ndio maana ikawepo hii kitchen party. Sasa mama yako kwa sababu yeye nyumba si anaijua, mama ndo anaiandaa, mama pamoja na mashangazi wanaiandaa ile kitchen party kwa kukupa wewe vitu vya wapi?
Ndio. Vya ndani, vya jikoni ndio.
Vya jikoni. Jikoni mama. Maana aya.
Kumbe ni mama na mashangazi. Mbona saizi shoga zangu kina Yusta ndo
We
Ndio utajua
wananiandalia kitchen party?
tena wanakuambia kabisa Mariam, ukiwaambia jamani mimi hapana nani, tutachanga shoga yangu.
hujui.
Tutachanga upate sahani. Siku hizi kuna dinner set zimeingia mpya nzuri, table mama, yani hivyo.
Alafu sikiliza Rita mwenzangu, unakumbuka kwenye nani, kwenye kitchen party ya Sombida nilikutunza. Kwa hiyo mama, safari hii kitchen party ya Mariam Kitosi unitunze mimi.
Na kutunzana ndio hivyo. Na kwa ma MC inakuwaga kero kama nini? Shughuli hata sio yako, yani ya shoga yako.
Mama ehe, mtu anataka atunzwe yeye.
Umeelewa eh? Lakini shoga yako anataka kutunzwa yeye, kufutwa jasho kwa sababu amekuja na kikundi chake pale.
Jamani.
Basi kero mtindo mmoja.
Afu mimi huwa naona sasa maana yake nini?
Ndio.
Shughuli ya Yusta na kuja mimi ndo nifutwe jasho.
Yani we acha. Yani we acha.
Labda ndugu yetu atatusaidia.
Sophie Weinand tuko
Tumkaribisheni.
Sophie.
naye hapa. Tuko na Sophie Weinand. Uzuri wa Sofia kwanza naye alishafanyiwa kitchen party.
Kabisa.
Ndio.
Alishafanyiwa kitchen party, lakini pia huwa anazungumza kwenye hizi kitchen party kwa sababu ni mwalimu mzuri sana wa mahusiano na hasa kwa mabinti.
Kweli. Wow.
Mahusiano, malezi ya watoto, mkereketo hatari. Yani ndio uzuri wake huo. Lakini pia hivi karibuni naye katoa kitabu, kaandika, na ndani ya kile kitabu akagusia na mambo ya kitchen party.
Kabisa.
Wow.
Kwa hiyo tumelenga mule mule.
Kabisa.
Sophie, karibu.
Kabisa.
Asante sana Rita, asante Mariam, asante Yusta. Kama ambavyo mmenitambulisha, naitwa Sofia Weinand, na hii mada kwa kweli inavutia kusema ule ukweli, kwa sababu kama ambavyo umetoka kusema, maana ya kitchen party inakuwa kama imepotea kidogo siku hizi, na imepotea sijajua kwa sababu ya teknolojia, kwa sababu pia hata ndoa zenyewe siku hizi pia hata maana wazee wa sasa hivi wakituangalia ndoa zetu wanasema kama maana pia imepotea.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kunakuwa na kamvurugano fulani kama ambavyo hata Yusta ametoka kusema kwamba walioanzisha kitchen party, kwa sababu kwa nini kitchen party?
Ndio.
Kitchen party hilo jina tu tumejipa sasa hivi, lakini hii ni shughuli ya kufundwa. Na zamani ilikuwa anatafutwa shangazi, bibi, unaelewa, anakufunda.
Ndio.
Kwa hiyo siku hizi imekuwa kama shughuli ya kupeana vyombo zaidi kuliko kufundwa, kwa sababu hata ukiangalia ile session ya yule kungwi anayemfunda yule biharusi, kwanza ni muda mfupi, cha kwanza, lakini cha pili anaongea vitu ambavyo very common, yani kwa watoto wa siku hizi.
Ndio.
Hebu niambie wewe Rita na Yusta, wewe sasa hivi kweli kuna vitu unataka kusikia kwenye kitchen party unavijua?
Kiukweli kwanza mimi naonaga, yani kwanza siku hizi hata hilo swala la kufunda limepotea sana kwenye hizi shughuli.
Kabisa kabisa,
Yani pale MC ni kusherehesha tu, lakini kufundana hata hakupo.
ni kusherehesha kumepotea. Kwa hiyo lengo zima limepotea. Na kitu cha kwanza ambacho mimi nimegundua siku hizi tofauti na zamani, unaona kwamba kitchen party siku hizi yule bi harusi kungwi anakutana naye ukumbini, yaani humjui. Sasa tuchukulie tu mfano wa kawaida, tukienda shule hakuna zoezi gumu kama mwanafunzi kukopa na mwalimu, yaani mpaka aje kumuelewa mwalimu anatakiwa atumie naye muda. Sasa niambie sasa hivi kungwi humjui, ndio unakutana naye ukumbini tena akachelewa, ndio anakuja pale anaanza kukwambia mwanaume sijui kwanza bi harusi hata ya mwingi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tunachojifunza kutoka kwa mwalimu, kwanza tunajifunza anayoyasema, lakini pia uzoefu wetu binafsi na mwalimu pia unatupa nafasi ya kujifunza.
Ndio. Kwa sababu kungwi anayokuja picha linaanza mwenyewe katoka kuachika.
Ehe, hicho kitu kingine. Yeye mwenyewe kwanza ndio hicho tunachosema pia ile hadhi ya makungwi wetu. Kwa sababu kitu ambacho kinatisha sana sasa hivi na utagundua ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu bi harusi anaingia kwenye ndoa yani na mitazamo mibovu mibaya. Kuna kungwi niliwahi kumsikia anasema, yani wewe ukienda bi harusi wangu kasimama, anamwambia hakikisha kwanza mali zako zote sio lazima mume wako azijue. Anamwambia andika hiki, vingine peka kwa mama yako.
Yaani ndo katulia pale, kungwi anafunda. Sasa niambie huyu bi harusi akienda kwenye ile ndoa anafanya kitu gani?
Hebu tupe tafsiri hasa ya kitchen party na yanayotakiwa kuwemo ndani ya kitchen party.
Kitchen party kimsingi kabisa, wenzetu wazungu wanaita bridal shower, lakini kwetu sisi kidogo katika mila za Kiafrika ni tofauti kidogo. Sisi tunatumia hiyo fursa kumwandaa bibi harusi ili aweze kwenda kwa mume wake akafanya yale anataka kwenda kufanya, kwa maana kwenda kutunza familia, kutunza mume, kutunza familia, watoto, umeelewa?
Watoto.
Hilo ndio lengo hasa. Lakini tuulizane sasa hivi, ni kweli hicho kitu kinafanyika?
Okay.
Ni kitu ambacho hakipo. Kwanza wanandoa wengi siku hizi hamjaolewa nyinyi, lakini mtakuja kujua mbele. Wanaingia kwenye ndoa, Yusta kaolewa.
Yusta kaolewa na mumewe.
Ehe.
Shoga yangu pale. Na mie ndo tunamngojea bwana.
Ndio kitchen party yake inafuata, si ndio? Kitchen party yake inafuata na nitakuja kwenye kitchen party yake. Kwa hiyo kwanza wanaolewa mabi harusi wetu siku hizi hata hawajui kwani wanaolewa. Yaani wenyewe wanajua kwamba wakiolewa ni kufungiana tu chumbani kufanya vile vitu wamemaliza. Lakini ndoa inakuja na majukumu, inakuja na staili nyingine ya maisha. Mabi harusi wa siku hizi yani hata idea hawana, yani anatafuta tu shela langu liko, yani akishapata shela, pete ajua uzito wa kutosha, kasahau mengine yote, ndoa inakuja na majukumu. Sasa hivyo vitu Rita, jamani, ndio nachokisema mimi huwa always nawaambia wazazi kwamba jamani, kitchen party haitakiwi ukumbini tu. Kitchen party inatakiwa anzie nyumbani.
Okay. Na huko nyumbani inaanziaje anziaje?
Yani kwa jinsi, kwani ndio hichi kitabu nilichoandika kwamba mwanamke ni mke wa mtu.
Tuchimbie huko.
Kwa mtoto wa kike ukiwa naye pale nyumbani, jua kwamba huyo siku moja atakuja kuwa mke wa mtu. Hata kama asome afanye vitu gani, awe na degree 6, asipoolewa tutakutana kwenye maombi, machozi yataanza. Atataka kuolewa. Ni moja ya ndoto ya mtoto wote wa kike. Kwa hiyo sasa wazazi tunapokuwa na watoto wa kike katika ngazi ya umri na kukua, tuwaandae hivyo kwamba huyu siku moja atakuwa mke wa mtu.
Mtu.
Mama, unapoishi na baba pale nyumbani, wakati unaishi na stress zako, sijui mume wako kachepuka, kumbuka una mke wa mtu ndani, unamuandaa, unamuonyesha ndoa ni nini. Kwa hiyo hizo kitchen party za mwangu zinatakiwa zianze kwa ngazi kwa ngazi, kutoka ngazi ya familia kwanza. Yaani ukumbini, mbona mbali sana ukumbini?
Okay. Toka mtoto wa kike alipozaliwa.
Jamani, siku hizi tunaolewa tuna miaka 35.
Ngoja kwanza Sophie, wewe unaongea na kipaza sauti kwa wasikie vizuri. Mara kidogo ehe.
Ehe.
Ehe, twende.
Tunaolewa siku hizi na miaka 35. Niambie binti wa miaka 35 utamfunda nini afundike kama hujamfunda toka zamani? Utamwelekeza nini aelewe kama hujamuelekeza toka zamani? Kwa pale pale nyumbani wakati anaishi mtoto wa kike, unataka ujue ni mke wa. Kwa mimi nasema kitchen party ni endelevu.
Mtu.
Inaanza kidogo kidogo kwa ngazi kwamba mtoto wa miaka 15 anaambiwa hili, mtoto wa miaka 17 anaambiwa hili. Kidogo kidogo mpaka anakuwa. Sasa akishafika umri wa kuolewa kwamba mimi mama analeta mchumba. Zamani mimi nakumbuka katika mila zetu mimi ni Mluguru, sawa? Unaleta hata sina upare wote, ni Mluguru.
Unaonekana kama mpare hivi. Ndio.
Unaletewa shangazi, mama unakaa naye miezi mitatu. Mimi nimeolewa mwaka 2011, lakini nilichukua likizo mama, nikakaa nyumbani kwa mama.
Ukivunja ungo.
Naenda kazini, narudi, nikirudi nitakutana na shangazi atanipa neno lake. Kila siku enda kwa Mungu.
Ngoja kwanza, wakati huo ulikuwa umeshaanza kujitegemea wewe mwenyewe?
Nimeshajitegemea mama, nimetoka nimehama, nimetoka sasa chumba changu cha kupanga, nimerudi nyumbani, rudi, sio nataka kuolewa.
Okay.
Lazima tukwambie huko unakwenda kuolewa unategemewa ufanye nini. Kwa hiyo mimi bibi anapishana na shangazi, shangazi anapishana na bibi. Mwezi mzima.
Ngoja twende pole pole. Ina maana shangazi yako alikuja nyumbani, bibi yako alikuja, baba na mama wote, bibi mzaa baba, bibi mzaa mama wote.
Kaja. Sasa alikuja bibi mzaa baba.
Bibi mzaa baba naye alikuwepo nyumbani.
Anaambia mjukuu wangu, anakwambia sasa kwa sababu ya mahusiano kwamba nawafahamu, ni ndugu zangu, sio watu wageni, sio walimu wapya, naelewa.
Ndio. Okay, okay.
Umenielewa Rita? Yaani unaelewa vizuri sana. Na mama yako saa nyingine anakufundisha kwa mifano. Sasa kinachotaka tukifika ukumbini nini? Kungwi akija kama ulivyoambiwa. Maelezo sio mengi. Kama
Ndio. Ambiwa.
tulivyokuambia kule, maana tumekaa na wewe miezi kadhaa.
Kwa hiyo alikuwepo shangazi, alikuwepo bibi na kungwi juu na mama mzazi.
Nakwambia, yani wanapishana na mchungaji kuja kunifundisha mambo ya kiroho. Wanapishana.
Na hapo ilikuwa kitchen party mwezi wa ngapi?
Hapo kitchen party ilikuwa kama bado miezi kama mitatu.
Mama, umeisikia hiyo?
Umeelewa? Na sasa
Umeisikia hiyo?
Nimeisikia.
unasikia Mariam? Na sasa bora ningekuwa nimeolewa mwaka 60, ningesema kwamba ni mambo ya zamani. Jamani, nimeolewa mwaka 2011. Juzi.
Sio mbali.
Sio mbali, lakini mama yangu alijua kwamba mimi sitaki ujue binti, naomba nikwambie Rita.
Ndio.
Msichana ukiharibu kwenye ndoa yako aibu ni kwa mama. Yaani mama yako anatamani adumbukie sijui aende wapi. Anahisi kufa.
Yaani ulivyosema umenikumbusha, nilisikia kauli ya mwanaume mmoja anamwambia mwanamke wake, yaani wewe si mama yako hajakufundisha.
Kwa wanakimbiliaga huko.
Yaani Katika mazungumzo na kubishana kwamba nimekwambia ufanye kitu fulani yaani sijui mama yako sijui hajakufundisha vizuri wewe.
Kabisa.
Nikaona kama neno kali, lakini ndo kweli, ndo uhalisia.
Ndio.
Yaani yule kalisema, inawezekana mwingine asiseme, lakini ndo vile ambavyo anawaza kwamba labda mama yako ndo
Na ni matusi
Haja kufundisha.
hajakufundisha.
Kwa hiyo inakuwa aibu kwa mama ndoa ikivurugika.
kabisa. Inakuwa aibu kwa ndoa ikivurugika ni aibu kwa mama kwamba wewe nani kakufunda, na ni tusi kubwa sana.
Unajua tunabugi pakubwa kama ndo hivyo, kwa sababu mimi najaribu kufikiria hapa, mimi mamangu alishatangulia mbele za haki. Sasa ndo ikitokea ndo imetokea shoga nakuja kwa nani? Sijui nije kwako.
Karibu kwangu, lakini pia sio lazima hivyo mimi nimesema bibi, shangazi kwa sababu ninao.
Hebu
Lakini kuna wale watu ambao tunaamini mafanikio yao kwenye ndoa.
okay.
Unajua Rita, chunguza. Mimi sitaki si criticize makungwi ya siku hizi, lakini chunguza kati ya makungwi 10 wangapi wamefanikiwa kwenye ndoa zao kiasi kwamba wana cha kutoa kwa ajili ya wengine. Ndio utasikia ukija kungwi akija anafundisha mafundisho ya kumfundisha bi harusi kujihami. Yaani yeye mwenyewe kashafukuzwa na mume wake, yeye mwenyewe ndoa ilishamshinda, yeye mwenyewe kashachika, hiyo ndoa yake ya 6.
We?
Unamchukua huyu kwa sababu anajua kupangilia maneno na kuchangamsha watu. Unasema kwamba twende ukanifundie binti yangu. Akija naye afanyi makosa, anakuambia sasa bi harusi wangu shakwambia. Wewe mme wako kama hawezi kujihudumia, yeye sio kilema, mwambie ajihudumie. Ehe. Kwa nini? Umenielewa eh? Kwanza wewe ni msomi, kwanza una hela nyingi kuliko yeye. Kwa hiyo hakikisha kwamba hata ukijenga nyumba zako sio zote anajua. Bi harusi kama huyu anaingia kwenye ndoa, Rita, anaenda kusema, yani kwanza anamuona yule mume wake kama sasa ehe, wewe ndio mnaotesaga wanawake nyinyi. Anaanza kujihami, anaacha kwenda kufurahia kwenye ndoa yake. Na kwenye hiki kitabu nimekisema, nimefundisha sana juu ya haiba za wanaume. Yaani wanaume wote,
Hebu tumege kwanza hizo haiba za wanaume.
haiba za wanaume ni zile kama za wanadamu tu wa kawaida, kwamba kila mwanadamu Rita ana haiba yake na namna ya kuishi na kila mwanadamu inatofautiana na haiba yake. Sasa kuna wanawake ambao, kuna mtu tulikuwa tuna share experience, anasema mimi mume wangu yani ili afanye kitu lazima umbembeleze. Lazima umbembeleze sana. Yani umbembeleze, ukimbembeleza anajisikia raha. Akaja mwenzake akamwambia mimi nikitaka kuvuruga mume wangu nimbembeleze. Yani nikimwambia tu kwamba nikimlazimisha kula, unataka kunipanda kichwani, ugomvi. Lakini akisema siri, ukamwambia okay, kama uli sawa, mkaendelea maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo hata haya mafundisho tunaofundisha makungu, je, wanaelewa? Sasa hiki ni kitu cha kisaikolojia. Mimi nakijua kwa sababu nimesomea shule. Ni kwamba jamani, saikolojia zinatofautiana, matako ya wanaume yanatofautiana. Sio kila mwanaume atataka kwamba eti asihudumiwe. Kuna wanaume wamelelewa kizungu, atatoka mume wa Sophie sasa, atatoka, atachukua sahani yake, atakula, atarudisha.
We, haina shida. So mpaka umwandalie, umpeleke kitandani, chumbani umletee.
Umenielewa? Hana shida. Lakini mwingine mama, ukitaka siku ya mtukane mamako, mwambie tu hata box yako fua baba, utashangaa. Kuna mwingine anataka. Kwa sasa wanawake hasa makungwi, haya mambo tunayaelewa kiasi gani? Ndio tunarudi pale. Je, ufahamu, uelewa wa makungwi ni mpana kiasi gani? Utoshe ujue kumwandaa mke wa mtu Rita. Yaani ni zoezi gumu, sijui kama makungwi anaelewa.
Shughuli nyie.
Anaenda tu pale anaropoka ropoka, ukifika fanya hivi. Hayatoshi.
Uvumilivu kamvumilia. Yaani hiyo simu ya mume wako ione kama kituo cha polisi.
Maneno gani haya sasa?
Yaani utakiwi kuigusa hiyo simu.
Kuigusa bomu.
Yaani hilo ni bomu.
Hilo ni bomu. Hilo ni bomu. Mama mkwe mwangalie kwa jicho la mbali.
Ona sasa.
Ndio mawifi sio wa kuwadekeza dekeza mawifi.
Mawifi kabisa. Hivyo vitu si mnavisikia kwenye Kitchen Party.
Ndio.
Kwa mimi niseme kwa kweli, ukiachana na hayo yote, labda niseme hili pia Rita. Tunahusisha kiasi gani huyu mtoto wa kiume huyu ambaye tunamchukulia binti yake, mke yake tunamwandalia. Mimi nilikuwa nadhani yani huyu kijana wa kiume bwana harusi tunamweka wapi wakati tunamfundia mke wake?
Hebu rudia tena swali. No, rudia tena swali.
Yeye anafundwa wapi?
Mariam, umeisikia hiyo mama?
Begi party.
Umeisikia hiyo mama? Kwamba atakaporejea sijui labda tuweke sawa yao ingie moja kwa moja kuchimba hapo.
Tupumzike.
Tupumzike kidogo ili tutakaporejea turudi na hilo swali hilo.
Tuanzie hapa.
Je, wakati tunamfunda huyu binti mume wake tumemweka wapi? Na mara nyingi huwa hawapo.
Anapiga sio na marafiki zake huko wapi?
Bwana we. Kasimu Mganga, Nyota Waziri. Hii hapa inaitwa So. Tumeisindikiza na Kitchen Party kutoka kwa marehemu Omar Kopa, kutoka kwenye albamu yake ya Kitchen Party, wimbo uliobeba wimbo uliobeba jina la album Kitchen Party.
Ndio. Sawa sawa.
Una mafunzo pale ndani.
Kwanza maneno ameyasikia yale.
Ah, tayari mama. Utafikia ndo tuko kwenye Kitchen Party yenyewe.
Yaani maneno, wewe mwanamke una hila, ila inakondesha, ila inaua. Maana wewe unakuta
Mdomo umeuvuta.
jamani.
Kazi.
Basi tuukate tuweke na ndimu nayo afanye kitoweo.
Acheka. Jamani, mambo mazuri. Tunaendelea kwenye Ongeza Bando, tupo na Sophie Wynand. Huyu ni mshauri wa masuala ya mahusiano na malezi, ni mwandishi wa vitabu. Na tunachokijadili hapa nini kiboresho kwenye kitchen party ili kiwe funzo sio tu kwa mlengwa, lakini pia na sisi ambao tunahudhuria pale. Sasa tumefika pazuri, unakumbuka tulikoishia Sophie?
Kabisa kabisa, napakumbuka.
Kwamba mara nyingi hawa mabinti tunawafanyia kitchen party hizi, waume zao wao watarajiwa wao wanakuwa wako wapi?
Wanakuwa wapi?
Jibu ni fupi tu, hawapogi.
Hawapo.
Mbona hawapogi?
Hawapogi, hawapogi.
Sasa swali liko hivi.
Bakita wakikusikia.
Kwa sababu Rita, Mariam na Yusta, yani kikubwa kwenye ndoa ni kwenda pamoja.
Sawa sawa.
Sasa tuko busy, tunamchukua mtoto wa kike, tunamfundisha kama nilivyosema, ianzie nyumbani. Toka katika malezi anakuwa nayo.
Yeah.
Sasa huyu binti ameandaliwa. Sasa huyu kijana wa kiume anakuwa wapi wakati huyu anaandaliwa? Yeye anaambiwa nini? Kwa mfano kwenye wakati wa kitchen party, yeye hayupo tena, utakuta yuko na marafiki zake huko wanakunywa zao bia, wala hana taarifa kwamba hata kwambia tu
Ndio.
Kuna kitchen party.
hongera, labda nitumie picha umependeza, atatuma hivyo. Lakini unaonaje kwamba katika yale masaa matatu ya mle ndani kungu wakati anafunda, hata achana na kule nyumbani, huko nyumbani nitasema yale masaa matatu, unaonaje tukasema dakika 20 kuna tutakaoongea hata kama husu huyu baba huyu kijana huyu aje naye
Naye awepo.
Awepo ukumbini.
hapa, kama anavyoenda kwenye send off, aje akae ambiwe wakati anakupigia magoti. Sisi tunafundishaga binti zetu wapigie wanaume zao magoti. Wakati anakupigia magoti na unatakiwa ushukuru.
Sawa sawa.
Wakati anakufanyia kila anafunga tai na unatakiwa umsindikize na kisi na
Ndio.
Sawa sawa.
busu, unaelewa? Sasa hatuwafundishi. Kwa hiyo tunazalisha wake ambao inawezekana ni wazuri sana. Naomba nikwambie mahusiano ni two ways, ni njia mbili. Huyu binti Rita hata awe malaika, akienda pale mwaka wa kwanza anatoa tu yeye huduma. Mwaka wa pili lile baba yupo tu, hajafundishwa, anamjibu chochote, anamwambia chochote, anamfanyia chochote, hajui kushukuru.
Alijui kushukuru mama.
Yani yupo tu. Huyu binti atachoka tu, mtasema hajafundwa, lakini kafundwa. Lakini wakati anafundwa huyu yuko wapi?
Na hapo hapo kwenye kuongezea hapo kitu ambacho yani nikikaa muda wote na tukiwa na mazungumzo kama namna haya, wakati naishi Unguja, kitu ambacho nilisema jamani hivi, na hata ukienda maeneo mengine kama Tanga, huu bado utamaduni wanao. Mtoto wa kiume anapotaka kuoa anaandaliwa, anasingwa. Sio lile singo, unajua wewe unamsinga mwili labda unamfanyia massage. Yule anasingwa, anafundishwa jinsi ya kwenda kuishi na mke, kwamba namna gani, kwa sababu hivi unajua kwamba mwanamume, kwamba mkeo na wewe anaporejea unatakiwa uachane na shughuli zako na yeye umkarimu. Sasa wewe mke karudi anakusalimu, baba uko bize na shughuli zako.
Wasoma gazeti.
Unajua watu wazima kuna namna ukimwangalia mumeo unajua kwamba bwana ninakuhitaji chumbani. Kuna vitu siwezi kukwambia hapa mbele ya watu. Sasa wewe mume mkeo karudi, wewe umekaa tu pale waendeleza story na marafiki zako.
Na upo bize na simu.
Sasa yule hawezi kuelewa kwa sababu vile vitu hajafunzwa. Lakini kama kungekuwa na utaratibu kama ambao anazungumza Sophie hapa, Zanzibar wanafanya hivi vitu tena, si kwamba sio kwa siku moja.
Huku mimi sijawahi kuona.
Anawekwa yule mwanamume siku 7 mama. Mama anafundishwa yote.
We, anawekwa ndani.
Maana na yale, yani ukianzia nyumbani kule kashaona kwa baba yake, anakuja kupigwa msasa na yale ya siku 7 pale. Bwana unapokwenda kule mkeo, na ndio maana ukifika kule Zanzibar wanaume wanakwenda markiti.
Unaona sasa?
Wamebeba na vikapu, mama anakuchagulia tungule, wewe mwanamke ukienda pale unabaki unashangaa.
Sokoni, ndio. Unatotoa macho, anajua.
Unatoa macho. Wa mahaba wamejaliwa mashallah.
Huyo mwanaume wa huku wa kumkalisha siku 7 unamfundisha kuhusu sijui kitchen party na
Yaani hapo hapo.
Sasa ndoa maisha.
nani?
Ndoa maisha.
Itabidi, au sio Sophie?
Na inabidi kwa sababu niongezee tu hapa Yusta alichokisema.
Hawezi kubali.
Kuna kesi hapa katikati, kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba ujue mwili wa mwanamke ni kama dashboard ya gari.
Ndio.
Usipojua AC inawashiwa wapi, usipojua hiki kinagusiwa wapi, utavuruga tu mambo. Kwenye AC utawasha joto, kwenye joto utawasha AC. Kuna wamama siku hizi ni vile tu hawasemi, hasa watu wazima. Wanaumizwa huko ndani kwenye yale mambo, kwenye tendo la ndoa.
Ni kweli.
Anaumizwa, yani mwanaume hajui afanyeje ili yasiwe maumivu iwe raha. Unashangaa mwanamke anapiga anapiga yale makelele yale. Baba ndo anazidisha hapo hapo, anajua kwamba huyu mama ndo anafanya, anafurahia. Kumbe mwenzake kutoka hapo aenda kwa daktari. Sasa hapa ana vidonda. Na hiyo dokta chini ya
Dokta, chini ya
Jamani.
kitovu.
kitovu.
Unaanzaje kumwambia mume wako sisikii raha? Wewe Rita umeona, unaanzaje kumwambia? Kwa hiyo kuna hitaji kabisa la wababa kufundishwa.
Mwenzangu.
Tena wao wanatakiwa wafundishwe mengi kwa sababu wewe ndio unaenda kuwa kichwa cha familia.
Ndio.
Anatakiwa afundishwe kwamba bwana, ukienda huko sasa Haya mambo yanakuwa hivi, mwanamke anafanywa hivi, mwanamke anahitaji muda, mwanamke anahitaji kupendwa. Pata picha umeolewa na baba wa miaka 45, anza kumwambia mwanamke anahitaji kupewa muda. Yeye kwanza hajaona kwenye kwao alikotoka, kamwona babake anakuja muda wote anampiga vibao mamake, hajaona chochote.
Wa mwanamke ukae wapi?
Sasa unaanza kumwambia kwamba mwanamke pamoja na upuuzi wake anahitaji kusikilizwa, maana wanawake pia tuna upuuzi wetu mara nyingine.
Sana.
Kwamba pamoja na upuuzi wake anahitaji kusikilizwa, anahitaji kupewa muda. Pamoja na ujinga wake, mwanamke kwa kweli usipompa muda upuuzi wake, umbea wake aongee, umemtesa. Yaani ni umbea linaumiza moyo.
Sana.
Yaani lazima aje amwambie,
Sio uongo.
I love it.
naambia Steve wangu kaa hapa.
Nimeipenda hiyo.
Yaani leo ofisini nimwambie kama ndio kaniajiri.
Yani
Ndio sasa
Jamani.
ndio hivyo, ndio tuko hivyo, sio uongo.
wanaume tuko hivyo.
Tuko hivyo. Yani naambia ani yani leo
Baby.
Alafu asipokusupport,
kwanza unasikia kuna kitu kimekaa hapa.
asiposema mpuzi sana huyo anayekuudhi, akupendi kwanza.
Pumzi haitoki vizuri. Pumzi haitoki vizuri. Yani anatakiwa upande wako.
Awe upande wako.
Yani
Sasa wanaume wangapi wanalijua hili?
Ndio kama ulivyosema kutana na Zela miaka 48, 49 nao unataka kufundishwa eti.
Huyo
Wewe ndio uanze kuiambia unaanzaje?
Haya mambo Mariam, wewe unaweza kadhani unajua kumbe hujui unajua.
Kweli?
Yaani mimi I'm excited. Bwana harusi njoo tu mapema because I'm so excited.
sasa aje ambaye
Kwa kweli.
Nikiwa nisha
ngoja kwanza wewe tayari huko umenini.
Sakata limechukua mwili mpya.
Sasa asije yeye ndo wao tunawasemea miaka 45, alafu kwao alikuwa akija yeye mamake anamuona anapigwa vibao na babake. Sasa ukitegemea eti yani leo kwenye Mamamia.
Jamani mimi nitateseka.
Niambie mke wangu ilikuwaje? Kitosi kafanya.
Ae, usinisumbue.
Kabisa, kabisa.
Nimechoka mikelele hizo yani na wewe na sisi tulivyo na midomo.
Sasa sio namna hiyo.
Yaani umesikia nani, umesikia Rita?
Pati picha.
Yaani kwa mfano maisha sasa hivi yamebadilika jamani, tuko bize. Naomba hata hao wanaonisikiliza waseme ukweli kama ameolewa lini, mume wake alimwambia mke wangu leo usitoke na kufungia humu ndani, tukae tu mimi na wewe. Wanaume wa siku hizi wanajua kuna maana hicho kitu. Kwanza hata wakienda honeymoon, ni jina tu, wapige picha wa post.
Kama mume wangu mimi peke yake ndo anajua.
Lakini kabisa kabisa, yani kwamba honeymoon kaa hapo na mke wako.
Kwani honeymoon tafsiri yake ni nini? Mle nataka kufanya nini?
Kwa Kiswahili kwanza linaitwa fungate kwa Kiswahili.
Ndio nataka Sofia tu atudadavulie.
Funga. Yaani kwanza ukianza kuchukua herufi moja moja, fungate, fungate.
Hebu tufafanulie kidogo.
Yani kama alivyosema Yusta, yani fungate kwamba sasa huu ni muda wa wawili. Ikiwezekana bora jamani, mara nyingine natamani turudi kwenye ulimwengu ambao hamna simu. Yani kusiwepo na simu, kusiwepo na ni nyinyi wawili, mjuane uwezo wenu.
Naam.
Si unajua kule mnaenda sasa ndo mnajuana kama kweli mmekaa vizuri. Mjuane uwezo wenu kwamba mwenzangu dakika ngapi huyu tunaweza tukakaa ndani bila kuboana.
Ndio.
Sasa hivi sasa kinachotokea kwenye ndoa sasa hivi, hakuna mwanaume anaweza kukaa na mke wake masaa mawili akapiga story. Atakwambia hebu naenda kuangalia mechi mara moja, anaboreka.
Au yuko hapa.
Ndio.
Hebu naenda sasa ana TV, wanaume wote wanaangalia mpira huko, ana TV nyumbani,
Mwanamke nani? Ui.
Ndio.
ana vinywaji kila kitu. Sasa natoka mara moja naenda, unamjua, yani atakupa tu story mradi atoke, kwa sababu yani hamjawahi kukaa pamoja, kumwagiana mioyo, kuambiana, kufurahiana. Honeymoon ilitumika vibaya. Wanaume jamani, haya wanaambiwa, tunawaambia wapi? Wanawake kweli tunawafundisha kabisa na vitabu tunawaandikia. Wanaume tunawafundishia wapi? Mimi napatafuta hapo pa kufundishia wanaume, tunawafundishia wapi?
We. Inabidi tuilete hiyo kama ya Zanzibar.
Sasa pamoja na yote ambayo tumeyazungumza, mjumuisho tunawaachaje hawa wanawake ambao wanasikiliza pamoja na masomo na makungwi pia ambao wanatusikiliza wa sasa kuhusiana na hili la kitchen party ambazo tumekuwa tukizifanya wenyewe tukiona kwamba zinasaidia, lakini mwisho wa siku tumekuwa tukienda tu kuspendi pale hela, kucheza mziki, si kukutana, lakini hakuna matokeo yoyote, kwa sababu tuna dakika chache tu pale, mbili tu.
Mimi niseme kwanza, wazo ni zuri, hatuwezi kusema kwamba kitchen party ni kitu kibaya kisiwepo, hapana. Ni wazo zuri, lakini liboreshwe. Linaboreshwaje? Kwanza tuangalie hawa makungwi pia, tuchague makungwi ambao wanasema na watoto wetu. Tusichukue watu ambao yeye mwenyewe kashakaribia kuwa kahaba, tukaleta akaja kufundisha ukahaba, ukazaa bi harusi kahaba mdogo. Kwa sababu kuna vitu ambavyo, kwa sababu mafundisho yana nguvu.
Sawa sawa.
Sisi hapa tulipo leo ni matokeo ya mafundisho mengi ambayo tumeyasikia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuangalie, lakini pia muda ambao kungwi anautumia na bi harusi wetu.
Ni kweli.
Ikiwezekana tumuite mtu wa karibu ndani ya familia ambaye kweli anaongea kwa mamlaka ya kishangazi, ya kibibi au ya kimama, aongee na binti yetu. Lakini kama kuna wale watu wenye ujuzi maalum tuwaite. Lakini pia nitoe wito kwa makungwi, jamani, makungwi tuongeze uwezo wetu wa akili na ufahamu, ili kwamba hata tunapoenda kuwafundisha mabi harusi tuwafundishe vitu ambavyo ni uhalisia. Yani tusiongee tu ukumbi wakafurahi.
Tuchukue vitu ambavyo ni viuhalisia, tuwapeleke. Tunajua kwamba tunaandaa sasa ni mke wa mtu. Nani anajua, labda atakuwa ndio first lady wa kesho kutwa, ili kwamba rais wetu asije kuwa na stress kwa sababu mke kafanyaje, mke kamvuruga.
Ni kweli.
Nani anajua, labda atakuwa ndio Mama Samia, ili kwamba Mama Samia asipate pressure kule kwa sababu
Yeah. Wow.
Mume kamvuruga.
mme kamvuruga. Kwa hiyo makungwi wote ambao wananisikiliza, huu ni wito maalum sana ambao wamepewa wa kufundisha mabiharusi, wa kufunda mabiharusi, wautumie wakiwa wao wenyewe wanauelewa. Sio mbaya kuresign. Unaweza ukaamua tu kwamba jamani, mimi kwa kimaadili
Mbona kuresign?
Siko vizuri.
sifai kuwa kungwi, mimi
Sawa sawa.
Ndio.
ashanishinda.
Sasa kama kushiriki sakramenti kanisani ukiwa huko sawa, ndugu yangu, usishiriki.
Usishiriki. Kwa hiyo unasema tu jamani, mimi hapa hali ilivyo sasa hivi, kwa sababu yote niliyowafundisha kwangu mimi imeshindwa kufanya kazi.
Sawa sawa. Ndio.
Bwana mimi naamua nini? Ngoja niwaachie watu wengine kabisa.
Labda utakuwa kungwi wewe Sophie, ndo unaweza ukasema.
Ukikosa
Maana usituharibie vizazi.
mambo yasiharibike. Kwa hiyo huo ndio wito wangu mimi. Wazazi pia wawe makini na watoto wao wa kike nyumbani. Vicheni pati vyao wawafundishe kwa ngazi kwa ngazi. Wale mtoto mwanamke mke wa mtu. Nimeandika hicho kitabu, mwanamke mke wa mtu.
Wow.
Kila mwanamke mke wa mtu. Kwa hiyo wazazi waandae watoto.
Naam. Na ni mama wa mtu.
Sasa tupe Instagram account yako, Facebook.
Insta account yangu ni Sofia Weynand, kama ambavyo hivyo inatamkwa Sofia Weynand, au unaweza ukaenda kwenye gates of gates underscore of underscore wisdom, Gates of Wisdom, lakini kuna underscore katika kila mahali. Na account yangu ya Facebook ni Sofia Weynand, hivyo hivyo Sofia Weynand.
Asante sana Sofia kwa madini adhimu ambayo umetupatia kwenye
Thank you.
Karibu sana, karibu sana.
Mamamia leo. Tuna mengi ya kuongea, kwa hiyo tunaamini utaendelea kushirikiana na sisi kwa kufika hapa.
Nipo kabisa, anytime, anytime.
Karibu sana.
Asante sana.